Kwa jina naitwa IP 6030 Koplo Mpoki, natoka dawati la jinsia, nashughulikia ukatili na unyanyasaji wa kina mama na watoto wilaya ya Ruangwa. Lakini pia siko mbali, nashughulikia kama mnavyoona watoto wanaotoka kwenye mazingira magumu. Lakini leo pia nimekuwa na furaha, yani sijui nisemeje, ya namna ya pekee kwa timu yetu ya Azam Football Club kututembelea sisi wilaya ya Ruangwa. Ukiachana na masuala ya michezo, lakini pia tunasema michezo ni jamii. Kwa hiyo timu ya Azam Football Club imeguswa kwa namna ya pekee kutembelea watoto walio mazingira magumu katika wilaya yetu ya Ruangwa. Kwa hiyo kipekee sana, kwa namna ya pekee, lakini nikimuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya pamoja na moyo wa kutoa, kwa sababu kutoa pia ni moyo. Unaweza ukawa navyo lakini usitoe. Hii timu yetu ya Azam kuendelea kusaidia watoto wanaotoka kwenye mazingira magumu. Yaani timu ya Azam kwa kiasi kikubwa, yani mmenifariji kwamba naweza nikawa na nguvu ya kumwambia mama basi chukua hii sukari robo. Kwa hiyo kwa namna ya pekee nawashukuru sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki.
Kwa kiasi kikubwa katika eneo letu tuna watoto wengi ambao wanaishi katika mazingira kama haya, na leo nichukue nafasi hii kwa kusema kwamba nawashukuru uongozi wa Azam Football Club kwa kuona kwamba kuna watu wanahitaji msaada, kwa kuangalia katika makundi maalum wameweza kufika katika eneo letu la wilaya ya Ruangwa na kutambua kwamba kuna watu wanahitaji msaada. Kwa hichi ambacho wametuletea tunawashukuru, tunamuomba Mwenyezi Mungu awazidishie.
Lengo ni kuleta tabasamu kwenye jamii, lakini this time around tukaamua kufika kwanza kwenye kituo cha polisi cha Ruangwa na kukutana na mtendaji wa dawati jinsia Mrs. Mpoki kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo zinapatikana basi wanaokuja hapa wao wanapata msaada. Kwa hiyo kwa niaba ya klabu ya Azam FC na management ya klabu ya Azam FC tuseme kwamba tutaendelea kuwekeza katika kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa na furaha.
Tunazidi kumwomba Mungu azidi kuwatia moyo kwa kazi hii ngumu ili mzidi kusimama imara kwenye hili jambo. Asanteni sana.